Kwa majina naitwa Amos Sagara, diwani wa kata ya Sirari. Leo tulikuwa kwenye sherehe ya kuweza kuwashukuru wananchi baada ya kutupa kura za kutosha kwenye vijiji vyetu kwenye serikali yetu ya vijiji na vitongoji. Tulikuwa na vitongoji 15, tumepata vitongoji 13. Tulikuwa na vijiji 4, tumepata vijiji vyote, na wajumbe wa serikali tulikuwa nao zaidi ya 100 kwenye kata nzima, lakini tumepata wajumbe 98. Kwa hiyo leo tuko kwenye sherehe ambayo tunasherehekea ushindi. Vile vile napenda kuwashukuru sana wananchi wa kata ya Sirari kwa kuweza kutupa kura za kutosha ndani ya kata yetu ya Sirari na ndani ya tarafa yetu ya Inchugu. Napenda kuwashukuru sana wananchi wa kata ya Sirari, vijiji vyote vine, na vile vile napenda kuwashukuru wananchi ambao waliweza kusababisha tukapata ushindi wa kutosha. Tulikuwepo na mjumbe mkutano mkuu wa taifa ndugu yetu Choncholia, ambaye yeye alikuja kutufungia kampeni, na kampeni hiyo alivyoifunga kwa kweli akaahidi kutoa ng'ombe. Na tulikuwepo na dada yetu Mneki, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM kutoka kwa UWT, Joyce Mango, naye aliweza kutoa ng'ombe. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa ajili ya kusherekea ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na ushindi huu umetokana na umoja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Umoja huu umeonyesha na tumeshinda kwa kishindo. Kwanza mjipongeze kwa makofi. CCM oye! Wananchi oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwikwabe Waitara oye! Sagara oye! Hao ndio waliosababisha tukashinda ndani ya mji wetu wa Sirari. Sasa leo tu kwenye kusherekea. Mheshimiwa Masubo, mwenyekiti wetu mfalme, tumekualika hapa tukiwa na kusudi maalum. Viongozi wamepita hapa tarehe 21. Kiongozi wetu wa mkoa, katibu mkuu wa mkoa wa Mara alipita hapa akajumuisha ndani ya kata zote za tarafa za Inchugu, akatoa maneno makubwa sana kwamba hakikisheni mna jambo lenu watu wa Inchugu, hao watu wa Sirari mna jambo lenu. Sasa akasema kwamba mchague CCM kuanzia chini mpaka juu, na kweli wamefanya hivyo. CCM oye! Na leo hii umesikia hata mwingine tayari amekwisha unga juhudi, ina maana kwamba anarudi. Lakini lengo la wananchi wa kata ya Sirari ni jambo moja, ni kuhakikisha kwamba tumepata mamlaka ya mji Sirari. Sasa hilo nalo katibu alilisema kwamba wekeni uniform. Ukienda kata ya Pemba imeweka uniform, ukienda kata ya Mbogi imeweka uniform, ukienda kata ya Gwitirio imeweka uniform CCM, ukienda Regicheri imeweka uniform, ukija Sirari imeweka uniform. CCM oye! Mamlaka oye! Na hata jana tumesikia Rais Mama Samia Suluhu Hassan jana amepandisha miji miwili, amepandisha Geita kuwa manispaa, amepandisha Rufiji kuwa mji. Sasa kwa nini sisi tusipate mamlaka ya mji wa Sirari? CCM oye! Na sisi mlituambia kwamba tuweke uniform, na sasa tumeweka uniform. Sasa sisi tumefanya kusudi kukualika wewe, kumwalika Mheshimiwa Gachuma, na Gachuma amekutuma wewe ili uje uchukue maneno yetu. Sasa naomba umwambie katibu wa mkoa kwamba yale aliyosema kuanzia kata ya Pemba, kata ya Mbogi, kata ya Regicheri, kata ya Gwitirio, kata ya Sirari tumeweka uniform CCM. CCM oye! Kwa hiyo unapofika kule nenda uambie. Lakini ndugu zangu wananchi wa kata ya Sirari, ninaamini vyakula vipo vya kutosha.
Ninaombeni kwamba kama mlivyofanya hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hili jambo ulichukua kwa wanani sana. Lakini vile vile ninapenda kuchukua nafasi hii kwa wananchi wa kata ya Sirari na viongozi wote mliochaguliwa. Ninaamini kwamba huu ni mwanzo wa kwenda mwaka 2025. Sasa 2025 mfanye kweli na maendeleo yataendelea kuonekana ndani ya mji wetu wa Sirari. CCM oye!
Washukuru wananchi wote kwa kujitokeza tarehe 27, kwa kutuamini na kutupa nafasi hii ya mimi Bobu kuwa mwenyekiti wenu wa kijiji cha Sokoni. Niwashukuru sana sana, Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Baada ya kusema hayo, nadhani wakati nilikuwa nikijinadi nilikuwa na vipaumbele vya kwangu. Kuna vitu nilivyoahidi kuvifanya. Sikuwa nimebahatisha, nilikuwa nikiongea kitu ambacho najua nina uwezo wa kukifanya. Niliahidi wa mama Sokoni kwamba nitawajengea marikiti ndani ya mwezi wa kwanza, nitahakikisha marikiti imejengwa. Nilikuwa niongee hivyo nikiwa nimejiamini, kwa sababu najua kuna mapato ya ndani ya kijiji yanayotokana na mnara wetu huo huko hapo. Ndio maana nilisema Januari nitahakikisha hela ya mwaka huu na wajengea wamama mle ndani marikiti wafanye biashara yao kwa amani. Hivyo basi ninavyoongea na nyie hivyo, ninajua hela tunaingiziwa mwezi wa 12, najua tayari mzigo utakuwa kwenye akaunti ya kijiji. Hivyo basi tunapomaliza shughuli za sikukuu za mwaka mpya, tunaanza na nyie wamama wa Sokoni. Baada ya hapo tuangalie miundombinu ya wale wanaofanyia biashara hapo nje kwenye lile genge la sokoni, na jioni hapo tuwawekee taa ili muweze kufanya biashara kwa amani kabisa jioni.
Kwa ushindi ambao mliweza kukipatia chama chetu cha Mapinduzi CCM.
Jambo la tatu, nitahakikisha ninasimamia swala la ulinzi na usalama ili wananchi wote wanaofanya biashara wawe wanafanya biashara yao kwa amani pasipo kubuguziwa na wezi au vibaka. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwaombe, jana tulikuwa na mikutano yetu ya kijiji na itakuwa endelevu. Ukisikia kuna mkutano wa kitongoji au kijiji, tafadhali fika usikie kuna ajenda gani tuweze kuzijadili kwa pamoja. Masuala ya itikadi ya vyama imeisha. Tukutane 2025 kama unataka nafasi ya kugombea kijiji. Na mimi niwaambie tafadhali my friend, 2029 nitakuwa nimejipanga vibarabara. Kwa hiyo anayejidanganya danganya 29 hata niemelea hii nafasi, mimi napenda hii nafasi, siwezi kubali. Kwa hiyo nitakuwa nimejipanga barabara.
Majina naitwa Nyangi Barnabas Robale, mwenyekiti wa kijiji cha Kanisani. Awali ya yote niweze kupenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile ndugu zangu kwa wote waliotuchagua kata nzima, hususan waliochagua Chama cha Mapinduzi. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu, lakini tumevuka hili. Basi ndugu zangu, kwa ushauri pia, siasa imeisha, kampeni zimeisha, sasa ni kwenda kutumikia wananchi. Hatuendi kujali itikadi, hatuendi kujali dini, bali tutatumikia wananchi kwa usawa, kwa sababu wote ni Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo tumeanza kuyatekeleza, na ndugu zangu, kwa sababu ya muda.
Jina naitwa Mwitapochi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mpakani kata ya Sirari. Wananchi wa Sirari, kata ya Sirari, na washukuru kupigia CCM kura na kwa ushindi wote. Lakini ndugu zangu, kwa kura hizo mlizotupatia na kupata ushindi, chama cha CCM tunaenda kutendea haki, kwa sababu tulisimama tukiomba kura tukasema tutaenda kuhudumia wananchi pasipo ubaguzi. Na ndugu zangu niwaambie, hao wanyaviti tumezungumza nao kwamba tutaenda kuhudumia watu vizuri pasipo na ubaguzi. Lakini ndugu zangu vile vile niseme kwamba vijana, hamjambo? Ndugu zangu vijana, naombeni tukae hivyo hivyo, tusibadilike, make upande ule ni upepo ulibadilika kipindi kile. Sasa upepo unabadilika, unarudi makao makuu na hautawahi kurudi tena. Hapo ni milele na bye bye inaenda. Hata wakiungana hawawezi. Ndugu zangu, mimi niseme kwamba wenyeviti wa vitongoji na vijiji Nilikuwa na shauri yale madaftari ya kamati ya msiba, nilikuwa naomba sasa kupitia yale madaftari tufutie watu madeni yale. Wakati wa msiba kutokea, ukifunua hapa unaambiwa anadaiwa shilingi 12,000. Naomba kata nzima ikubali tufutie watu madeni, tuanze kazi upya. Hapo je, mnasemaje? Asante sana.
Babere ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Buliba. Mimi naomba kuwashukuru wananchi wa kijiji cha Buliba kwa kura walizonipatia za ushindi. Walinipatia kura ambazo ni nyingi sana. Kwa hiyo nawashukuruni sana wanakijiji cha Buliba, maana bila wao nisingeliweza kufaulu na kupata hii nafasi, maana kura yangu ni mimi ni moja tu. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, niwaombe tu sasa, kazi iliyobaki tunahitaji ushirikiano kutoka kwenu nyinyi.
Lakini wale ambao hawajaweza kufika, naamini wanaweza wakafika kwa kuchelewa, ila tunatamani wote tuweze kujumuika leo kama sehemu ya kufurahia ushindi huu wa Chama cha Mapinduzi.
Kevin Masiaga ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sirari. Nipende kutumia nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu basi aweze kuisikia. Kingine ambacho ni kikubwa sana kilichosababisha Chama cha Mapinduzi kikachukua ushindi mkubwa sana katika kata ya Sirari ni ile ahadi ambayo Mheshimiwa Pinda akiwa waziri mkuu aliwahi kuitoa katika kata hii ya Sirari, ahadi ya mamlaka ya mji mdogo. Kupitia hiyo ahadi na kiongozi mkatibu wetu wa mkoa alipokuja hapa kwenye kampeni, naye aliahidi na kusema kwamba mtakaposhinda ushindi wa kishindo, mtakapoonesha juhudi za kuunga rais wetu mkono kwa yale maendeleo anayoyaleta, mkashinda kwa kishindo, basi ahadi yenu itatekelezwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii mgeni wetu kuleta hili ombi na pendekezo ambalo tumelitumia kwa wananchi hawa ambao wanaonekana hapa kwenye viwanja mbalimbali vya mikutano, kwa kuahidi kwamba mtakapotupatia ushindi basi ile ahadi yetu itatimizwa. Kwa hiyo ndugu mgeni, nitumie nafasi hii kukuomba ahadi hii basi ifikishe mahali husika, ili hawa wananchi kiu yao basi iweze kutekelezwa.
Mfalme Julius Masubo Kambarage, mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Mara, Simba wa Vita. Nimetumwa, nimesimama hapa kwa niaba ya mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kiongozi mkubwa, chifu wa Wakenye, Chifu Gachuma, mpigie makofi. Hivi karibuni amevishwa kuwa chifu wa Wakenye kule kwa Gachuma. Yeye anaitwa Chifu Gachuma. Ukitaka kumuita lazima uanze na neno Chifu Gachuma. Hilo ndio jina lake alilopewa hivi karibuni. Niwapongeze watu wa Sirari. Kwa mara ya kwanza mmekuwa watu wa kwanza. Hongera sana mheshimiwa diwani. Mmekuwa wa kwanza kuwapongeza nyie. Na sisi tangu jana tulikuwa tunapongeza. Tulikuwa na wasiwasi kwamba Tarime ama Sirari itafanya vibaya, lakini Mungu ametusaidia, sisi ndio tumekuwa wa kwanza. Tujipigie makofi. Katika taifa hili mikoa mitatu iliyokuwa mibaya, mkoa wa kwanza Dar es Salaam, wa pili Mwanza, wa tatu Mara. Tuliambiwa hao ndio watakaoshindwa, lakini sasa hivi tumekuwa wa kwanza. Tujipigie makofi. Lakini watu wa Sirari mmetutoa kimasomaso. Watu wa Sirari mmetuunga mkono. Watu wa Sirari mmemfurahisha Mama Samia, mmemfurahisha sana. Na kila kiongozi aliyepo ndani ya madaraka anajua sasa Sirari iko wapi. Tuna ushahidi kwamba watu walikuwa wakifikiri hii Sirari ni mali ya Chadema. Chadema walifikiri hapa ndio nyumbani kwao. Walikuwa wanadanganya watu Sirari pamechangamka, kumbe hawana chochote. Piga makofi kwa CCM. Nataka tuwapelekee salamu hao watu wa Chadema kwamba watashindwa tena.
Wamekwisha shindwa tena. Kwa nini wameshindwa? Sasa hivi sisi tunajiandaa uchaguzi wa lini? 2025, na tumeshamchagua mgombea ni nani? Mama nani? Mama nani? Hakuna mgombea mwingine. Chadema mpaka leo hawana mgombea. Kweli si kweli? Sasa hivi CCM tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kushika madaraka. Wao wameanza kurumbana, wana kesi, wanapigana, wanatukanana, wamebaguana tayari. Kwa kuwa mna diwani shujaa, Diwani Sagara shujaa sana, msemaji mzuri, mzalendo, mtoto wa watu, aliyelelewa kama kiongozi, mpige makofi. Lazima Sagara ahakikishe kipindi kinachofuata tunashinda. Nimesikia wanavyozungumza waheshimiwa wale pale wenye viti, wanasema sasa wameanza kazi, kazi imeanza, mambo ya vyama yameisha mpaka mwaka kesho uchaguzi utakapoitishwa. Kwa hiyo viongozi, kama kuna mtu atapinga kufanya kazi za maendeleo, shughulika naye. Shughulika na mtu ambaye hataki maendeleo. Kwenye maendeleo hatuna chama. Tukijenga barabara ni barabara la watu wote, tukijenga shule ni shule za watu wote. Mbunge wao anaitwa Waitara, ndio mbunge wao. Wataendelea kusali hapo mpaka uchaguzi utakapofika. Tunaendelea kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile niwaombe viongozi waliochaguliwa, viongozi wa serikali waliochaguliwa, tambueni Chama cha Mapinduzi ndio kimewateua nyie, mkiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Kuna wenye viti wengine wakichaguliwa anasema mimi ni serikali, wewe ni chama. Ukianza hayo tutashughulika na wewe. Ukianza hayo tutashughulika na wewe. Wakati wa uchaguzi tumetumia muda wote sisi watu wote kuzunguka. Mimi nilikuwa wilaya ya Tarime na nilikuwa wilaya ya Rorya. Sasa utashangaa mtu mwingine anasema huyu ni wa chama, mimi ni wa serikali. Hatuna hiyo. Kwenye kujenga nchi hatubaguani. Hakikisheni nyie mliochaguliwa, wenye viti wa serikali, sikilizeni. Wenye viti wa serikali, tunawataka msome mapato na matumizi kwa mujibu wa katiba yetu. Si unanielewa? Wenye viti wetu wa serikali za vijiji, mtusomee mapato na matumizi. Kweli si kweli? Kwa mujibu wa taratibu, tunataka mwenyekiti asome mapato na matumizi ya nini? Ya kijiji. La kwanza. La pili, wenye viti wa serikali za vijiji, msije mkaanza kuuza viwanja. Mnauza viwanja, halmashauri yako ya serikali haijui. Wanashangaa kiwanja cha hapa kimeuzwa. Nani ameuza? Mwenyekiti. Tunamuuliza kamati yake, mnajua kiwanja kimeuzwa? Hatujui. Sasa diwani wahangaike na vitu kama hivi. Ni vizuri kama kuna kiwanja cha kuuzwa, lazima mkae kwenye serikali yako ya kijiji, mpitishe maazimio yenu, mkubaliane, inapouzwa na ile fedha ifanye kazi ya nini? Ya kijiji hicho, kwa maendeleo ya kijiji. Mama Samia atafurahi sana kuona kwamba mnafanya kazi. Salimia oye!